Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mpige Yesu makofi juu ya praise and worship. Barikiwe sana. Mkae. Pia nawe mpige Yesu makofi kama unaweza. Salimia jirani yako kwa niaba yangu, mwambie baba nakusalimu. Msalimu kwa niaba yangu jamani, mwambie nakupenda sana. Tell her I love her, tell him I love him. Na Mungu awabariki. Praise, naomba tukae. Nitatamani kila mmoja akae kabla sijafanya operation yangu ya kuvunja kila roho zote za mauti. Nitaomba nifundishe. Nataka nifundishe, alafu nitaomba watoto pia wawe na utulivu. Alafu nilisema kwa habari ya maji. Nilisema kwa habari ya maji. Nilisema kwa habari ya maji, chupa ndogo ya maji. Nimesema chupa ndogo ya maji kila mmoja aje nayo. Kama umekuja nayo ubarikiwe. Kama hujaja nayo utaitafuta baadaye. Nitakupa maelekezo. Ukija nyumbani mwa Mungu nitaomba daftari yako na kalamu ni baraka. Uwe na daftari yako, uwe na kalamu yako. Kabla sijahubiri, kabla sijafundisha, nichukulie na nijifunze. Kabla sijafundisha, nataka nifundishe alafu nije nifanye kila ambacho Mungu ananiongoza. Tumejifunza kwa habari ya faida za uaminifu. Somo hili ni ushindi kwenye maisha yako. Andika faida za kuwa na mtu mwaminifu. Faida za kuwa na mtu mwaminifu ama watu waaminifu. Tumejifunza kwa habari sana ya faida kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kanisa, neno la Mungu ni Mungu. Neno la Mungu ni Mungu. Maana Mungu hukaa katika neno. Na Mungu huwafungua watu wake kupitia neno. Kama ulikuja unahitaji uombewe, utabiriwe, nitakuomba sana. Ona kwamba Mungu anataka kutabiria kupitia neno. Anataka akuponye kupitia neno. Hivyo nitabarikiwa kama utakuwa mtu ambaye utakuwa na hali ya utulivu wa kunifuatilia katika neno. Faida za kuwa na mtu mwaminifu. Ziko faida 10 ambazo utazipata ndani ya watu waaminifu. Dunia hii inatafuta watu wa namna hiyo. Na sifa kubwa iliyojificha ndani ya watu wengi, siri kubwa iliyojificha ndani ya watu wengi, na watu wakashindwa kabisa kufikia malengo yao, kufikia ndoto zao, kufikia hatima zao, ni kwa sababu tu wamekosa uaminifu. Kama haujui ushindi ulioko ndani ya uaminifu, utaanza kutafuta mgonjwa au mchawi wa maisha yako. Utajigundua imejificha ndani ya formula ambao hujaijua ya uaminifu. Kanisa, nisikilize kwa makini sana na uandike kwa makini sana. Iko hivi, kuna kuishi na kuna mfumo wa kuishi. Yaani kuna kuishi na kuna mfumo unaoishi nao. Kuna kuishi kwa mtu na kuna mfumo wa maisha mtu anaishi nayo. Kinacholetaga matokeo kwenye maisha ya mtu sio jinsi anavyoishi, ni ule mfumo wake anaishi nao. Mfumo huwa unaleta result, unaletaga majibu kuliko mtu anavyoishi.
Unaweza ukaishi kwa namna hii, lakini mfumo ambao unaishi nao unajiapia majibu yake. Kwa hiyo unapokuwa kwenye hali fulani, unapambana kitu chochote, unafanya vitu vyovyote kwenye maisha yako, angalia mfumo wake ukoje. Angalia mfumo wako ukoje. Maana siku zote mfumo wa mtu huwa unamwangushaga mtu. Huwa unaletaga majibu kinyume na jinsi mtu anavyotenda, kinyume na jinsi mtu anavyoishi. Mfumo wake unamwapia kufeli. Mfumo wake unatokea kufaulu ama kushinda ama kushindwa. Kwa hiyo katika kila kitu unachokifanya, angalia mfumo wako ukoje. Mfumo wako ukoje? Mfumo unajificha, lakini ndio unaletaga majibu ya kila anayeishi hapa duniani. Nani ananielewa? Kwa hiyo uaminifu ni mfumo mkubwa sana wa maisha ya mtu kuwa tofauti kabisa na jinsi alivyo. Haijalishi mtu yeyote ambaye yuko karibu na wewe, haijalishi mtu yeyote ambaye anakaa na wewe, usimfate mtu ama ukaishi na mtu kwa sababu ni kaka yako, ama kwa sababu ni mjomba wako, ama kwa sababu ni baba yako, au kwa sababu ni rafiki yako, ama kwa sababu ana vipaji vingi. Ishi na mtu ndani yake ambaye unaona amebeba uaminifu na utiifu ndani yake. Labda nikuambie hivi, ni nani ambaye anatakiwa awe partner wako? This is my question to you. Ni nani anatakiwa awe partner wako? Ni nani unahitaji kumwajiri? Ni nani ambaye unahitaji uwe naye karibu? Ni nani ambaye unahitaji uende naye kwenye safari yako ya kile unachokifanya? Angalia sifa hizi: mtu mwaminifu na mtu yule ambaye ana utii ndani yake. Vitu vingi ambavyo vinashindikana kwenye maisha ya mtu ni kwa sababu hajakagua mfumo wa uaminifu ndani yake. Siku zote ukikagua mfumo wa uaminifu ndani ya maisha yako, utakuwa unaona umefeli kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu ni mtu mwenye faida sana. Ukipata watu waaminifu mahali popote, ukipata watu waaminifu kwenye kazi, waaminifu kwenye biashara, waaminifu kwenye huduma, waaminifu kwenye kazi yako, waaminifu kwenye kampuni, kwenye mradi, au watu ni wa faida sana kwenye maisha yako. Na faida zao tutaziangalia leo. Ziko faida 10 ambazo tutazipata ndani ya watu waaminifu. Ukipata mke mwaminifu, ukipata mume mwaminifu, ukipata mtu yeyote ambaye ni mwaminifu ndani yake, iko faida kubwa sana. Dunia leo wafanyabiashara wengi utafuta uaminifu. Hazina kubwa ya watu wengi utafuta watu walio waaminifu. Mimi sitafuti CV ya elimu ya mtu. Sitafuti CV ya mtu namna ambavyo ametumika sana kwa muda mrefu, namna ambavyo ni muombaji wa kuomba sana, namna ambavyo amesoma vyuo vya Biblia kwa muda mrefu sana. Ninamtafuta yule aliye mwaminifu, ni mtu sahihi na muhimu sana zaidi ya mtu yule ambaye amebeba vyeti vya shule, vyeti hata kama vya PhD. Kama ndani yake hakuna uaminifu, atafeli yeye mwenyewe ama hatofika pale kwenye malengo yake. Ukibahatika kusogelewa na watu waaminifu ndani yao, mtu mwaminifu ana sifa ifuatayo ama ana faida ifuatayo. Mtu mwaminifu ndani yake, nilisema amebeba usiri ndani yake, amebeba siri ndani yake. Nikiongelea siri, naongelea siri ya haki, siongelee siri ya uovu, naongelea siri ya haki. Nilisema hivi, mtu yeyote ambaye ni rafiki yako ulimsogeza karibu yako, kuna vitu ambavyo atavifahamu juu ya maisha yako kuliko namna ambavyo unavyoelewa wewe. Na ndio maana nikasema ni heri umpende mtu kuliko kuwa na uhusiano na mtu. Ukiweka uhusiano na mtu, uhusiano ni tofauti na kupenda mtu. Kupenda mtu ni kumpenda tu na ukamsaidia na ukaachana naye. Lakini uhusiano ni kusogeleana karibu sana, akujue kiundani, wewe ni nani, unaishije. Ukilia anajua umelia, Ukiumia anajua umeumia. Lolote lile ambalo utakalolalamika atajua umelalamika. Mtu huyo ni mtu ambaye umemsogeza karibu na wewe. Lakini sifa ya mtu yeyote ambaye umemsogeza karibu, kama ni mwaminifu, faida yake atakuwa ni msiri juu ya maisha yako. Atakuwa ni msiri juu ya maisha yako. Nikasema mtu msiri ataijua mambo mengi ambayo yanakusibu wewe, ya aibu, hata kama sio ya aibu. Hawezi akaeleza mabaya yako anayeyajua kwa watu wengine. Hawezi akaeleza udhaifu wa kwako anayeujua kwa mtu mwingine. Mtu yeyote mwaminifu kwenye maisha yako amebeba usiri ya kwamba mume wangu anakojoaga kitandani, lakini hawezi akalieleza mahali popote. Mtu msiri ni mtu ambaye anafahamu ya kwamba huyu mtu ana udhaifu wa namna hii, lakini kwa sababu ni mwaminifu kwenye maisha yako hawezi akafunua yale mabaya anayajua juu ya maisha yako. Itabidi aendelee kuwa mwaminifu kwako hata kama anakujua kiasi gani. Kwa hiyo kuna faida kubwa ya kuwa na watu waaminifu, kwa sababu watakuwa ni wasiri wa maisha yako, wasiri ya mambo yako. Mungu ni Mungu wa siri. Siku zote ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, Mungu ana vitu vya siri ambavyo si kila mtu anavijua. Na ndio maana kuna wakati alitoa mfano. Mfano aliyetoa alikuwa ni mfano wa mpanzi. Mpanzi alienda kupanda mbegu, moja ikaangukia kando kando ya barabara, nyingine kwenye miamba, nyingine kwenye miti. Imeandikwa baadaye akatoa mfano ya zile mbegu. Wanafunzi wake wakamfuata wakamwambia, kwa nini kila unapokuwa na watu unaeleza kwa mafumbo? Alivyowajibu yeye, alijibu kwamba nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, lakini wao uangalie, utazama pasipo kuona. Utazama pasipo kuona. Ina maana kwamba nyinyi mmejaliwa kuzijua siri. Kwa hiyo si kila mtu anaweza kaijua siri ya ufalme. Ni wale ambao Mungu amebarikiwa nao, ndio watu ambao Mungu anaona uaminifu, anakufunulia siri ya ufalme. Watu wa Mungu, ufalme wa Mungu una siri mkubwa. Na ndio maana mpaka wale waliojua siri, maana kuna mengine ukifunuliwa utasema ni uchawi, kumbe sio uchawi, ni siri iliyokaa ndani ya ufalme. Sema amen. Kwa hiyo anza kuwa mwaminifu mbele za Mungu, Mungu akufunulie siri iliyokaa ndani ya ufalme wake. Kwa hiyo nikasema mtu mwaminifu, nitaenda haraka haraka kwa maana nilikuwa nimeifundisha. Namba 2 nikasema mtu mwaminifu. Mtu mwaminifu kwenye maisha yako ni mkweli kwako, sio muongo. Mtu mwaminifu, ukipata mtu mwaminifu ana faida, ni mkweli. Nilitoa maandiko, nafikiri nilitoa maandiko ile namba 1 ilisema maandiko ni Samueli wa kwanza ile sura 22 na mstari wa 14. Nafanya review ili nifikie kwenye somo langu leo. Samueli wa kwanza ile sura 22 mstari wa 14. Namba 2 ni mkweli. Mtu mwaminifu ni mkweli. Yaani nini maana neno ukweli? Ukweli ni kueleza kitu kulingana jinsi ambavyo unavyokifahamu. Ukweli ni kueleza kitu sawa sawa na jinsi ama na namna unavyokijua. Usizidishe. Watu ambao sio wa kweli, anamweleza mtu over kwa kuzidisha tofauti na vile anavyomfahamu. Unajua, eleza kwa sehemu, mimi namfahamu mtu fulani kwa namna hii. Kwa hiyo mtu mwaminifu ni mkweli, hatozidisha hatapunguza. Kile ambacho anakijua juu yako hatakieleza. Na ndio maana ni sifa kubwa kwenye maisha upate watu waaminifu ambao wamezunguka maisha yako. Ni wa kweli. Wakikuuliza kwa ajili ya kanisa wataeleza ukweli. Wakiuliza juu ya huduma wataeleza ukweli. Wakiuliza juu ya baba wataeleza ukweli. Yaani wanaeleza kila ambacho wanachokifahamu. Asiyekijua aweza kaongea tofauti. Sema amen. Tukaangalia andiko ilikuwa ni Methali ile sura ya 14 na mstari wa 5. Hii ni review naifanya. Namba 3. Namba 3, mtu mwaminifu faida zake ni mshuhudiaji mzuri. Ni mshuhudiaji mzuri. Nini maana kushuhudia? Mshuhudiaji ni mtu ambaye anatangaza sifa zilizopo Ndani ya shughuli fulani, anashuhudia ile kazi vizuri kwa uaminifu. Ninashuhudia matendo makuu ya Mungu anayafanya kwa huduma ya Divine. Nashuhudia unabii ambao Mungu anaufanya kwa ajili ya Nabii Morris. Unakuwa na uaminifu katika ushuhudiaji wako. Haushuhudii uongo, haushuhudii yale ambayo huyajui. Shuhudia sahihi, mshuhudiaji mzuri sana. Na ndio maana kanisa mkiwa waaminifu nyie ni washuhudiaji wazuri. Mtashuhudia watu na mtawaleta kanisani. Kwa nini? Wewe ni mwaminifu na muona Mungu anafanya vitu, utakuwa ni mshuhudiaji mzuri. Amen. Kanisa, tukiona kanisa ambao ni waaminifu, ni watu wa baraka sana, washuhudiaji wazuri sana, tena sana. Hatashuhudia vizuri sana juu ya nyumba ya Bwana. Hawezi akapitisha wiki bila kushuhudia mtu. Kwa nini? Anaona yale ambayo yanafanyika, anaona ushindi ulioko ndani ya kanisa. Mtu yule ni mshuhudiaji mzuri. Namba nne, faida ya mtu mwaminifu ni mtu anayetunza maagano. Mwaminifu ni mtu anayetunza maagano. Nikasema nini maana maagano? Ushuhudiaji, samahani tu andiko Nehemia ile sura ya 7 mstari wa 2. Sisomi kwa sababu nimeshafundisha haya. Nehemia ile sura ya 2 mstari ule wa ile sura ya 7 mstari wa 2. Namba 4, mtu mwaminifu faida zake ni mtu anayetunza maagano. Nini maana ya agano? Agano ni makubaliano unayekubaliana kati ya rafiki na rafiki, kati ya mtu na mtu, kati ya mpendwa na mpendwa, kati ya wewe na mchungaji wako, kati ya wewe na mpenzi wako, kati ya wewe na mtu yoyote. Mnabeba maagano, mnakubaliana ya kwamba mimi nitaambatana na wewe, mimi nitasimama na wewe. Mtu mwaminifu anatunza yale maagano, anasimamia agano lake, hawezi akabadilika. Amen. Anatunza maagano. Kuna watu tumefanya maagano hapa, mimi kila wiki nitatoa hela kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nitatoa shilingi 2000 kwa ajili ya nyumba ya Bwana ili kazi ya Mungu iendelee, ujenzi iendelee. Makubaliano yake ni mwaminifu, anatunza maagano yake, hawezi kabisa kwenda kinyume na maagano yake. Kile alichokiahidi ndicho anachokikubaliana nacho. Kwa hiyo ukiona mtu mwaminifu, kile alichokieleza hata acha kufanya, atatunza maagano. Kwa hiyo ukiwa na mtu mwaminifu, elewa kwamba makubaliano yenu atayasimamia imara, aweza akageuka. Tuliangalia andiko hapa, tuliangalia andiko ilikuwa ni Nehemia ile sura ya 9 na ule mstari wa 8. Nehemia ile sura ya 9, naomba niisome hii. Nehemia ile sura ya 9 na ule mstari wa 8. Acha nisome haraka haraka, lakini Florent, omba tu uwe on time, unajiandaa. Nehemia ile sura ya 8. Nehemia ile sura ya 9 na ule mstari wa 8. Imeandikwa, nawe ukaona moyo wake kuwa ni mwaminifu mbele zako, naye ukaona moyo wake kuwa ni mwaminifu mbele zako, ukafanya agano naye kumpa nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwemori na Mperizi na Myebusi na Mgirgashi, naam ukawapa wazao wake, nawe umeyafikiliza maneno yako, kwa kuwa ndiwe mwenye haki. Biblia inatuambia hivi, nawe ukaona moyo wake kuwa mwaminifu mbele zako, ukafanya agano naye. Mungu aliona Ibrahimu moyo wake ni mwaminifu mbele za Mungu. Mungu akakubali kufanya agano na yeye. Mungu afanye agano na mtu ambaye sio mwaminifu. Hakikisha Kuwa mwaminifu mbele za Mungu ili Mungu aweke makubaliano kati yako wewe na wewe. Nitaibariki uzao wa tumbo lako, nitabariki maisha yako. Kumbe tunaona CV ya Mungu kuweka maagano na mtu ni lile agano anavyolitunza, ule uaminifu wake. Kuwa mwaminifu mbele za Mungu ili Mungu afanye maagano na wewe. Haleluya. Sema amen. Namba 5. Samahani kidogo, sijui nimepaliwa na nini. Namba 5. Namba 5. Namba 5. Mtu mwaminifu faida zake ni mtu anayetumainiwa. Vizuri. Ni mtu anayetumainiwa. Anayetumainiwa. Usimtumaini mtu ambaye sio mwaminifu, atakuangusha. Ina maana anayetegemewa. Usimtegemee mtu ambaye sio mwaminifu. Kanisa, na kuomba unisikilize. Uaminifu ni zana kubwa ya maisha ya mtu kwenda. Uaminifu, kama unaona umefeli sana, kagua ili eneo. Uaminifu ni mtaji uliyejificha ndani ya maisha ya mtu. Uaminifu ni vipato ambavyo vimejificha ndani ya mtu. Kagua sana eneo la uaminifu wako kabla haujaanza kunungunika na kulaumu maisha yako kwa nini hayaendelee. Mtu mwaminifu ni mtu anayetumainiwa, ni mtu anayetegemewa. Fulani kile ulichomwambia unamtumaini atalitekeleza. Ni mtu, sikia nikwambia, watu wa Mungu, tukiwa na washirika waaminifu utawatumaini kwenye announcement, inamaanisha kwenye matangazo ya mchungaji anayetangaza kwa ajili ya mikutano. Tutakuwa na mkesha siku ya Ijumaa. Kanisa ikiwa ni uaminifu, baba wa kiroho hanaga mashaka kwa ajili ya watoto wake. Anajua ni uaminifu, hawataniangusha. Ninatumaini kwa ajili ya washirika nilionao. Nikitoa tangazo kwa ajili ya ibada ya Jumanne, ibada ya Alhamisi, kwamba kuna jambo tutamwomba Mungu. Sikia nikwambie, neno lolote linatoka kwenye madhabahu, malaika huwa analishika. Maana madhabahu ina malaika. Malaika anapolishika anasubiria utekelezaji utekelezwe ili aachilie baraka juu ya watu. Kuna namna ambavyo kanisa mnapishana na baraka za kimungu kwa sababu uaminifu ni mdogo juu ya kanisa. Kanisa, ukitaka mabadiliko ya kuinuka, anza kubadilisha maisha yako ya uaminifu na Mungu wako. Wewe mwenyewe unajiahidigi mwenyewe, sitokosa mkesha, sitakosa ibada Jumanne, sikosi Jumapili, nitawahi Jumapili. Lakini tukifika Jumapili utakuja saa 4, utakuja saa 5. Tukifika Jumanne hauonekani. Ulichokiahidi mwenyewe moyoni mwako si mwaminifu, hautegemewi. Kuna watu ukiwaambia kitu wanageukia shingo pembeni. Fulani labda tukimuona ndo tutamwamini amefika. Labda tukimuona, you are not on time. Basi umechelewa lakini ufike. Kuna wengine hatafika. You'll never see her, you'll never see him. Ina maana haumtegemei. Na ndio maana kuna vitu vingi unaviahidi, lakini Mungu akikuangalia akutumainii. Kwa nini? You are not faithful. Sio mwaminifu. Mgeukie jirani, mwambie wewe ni mwaminifu. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kagua eneo lako la uaminifu mbele za Mungu. Angalia, wewe ni mtu unayetumainiwa. Kuna watu, sikia nikwambie, kuna watu walianza kukutumaini wakabeba imani na wewe. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kila ulichokuwa ukipanga kwao au kutekeleza.
Kila ulichokuwa na si hata kutoa hela, labda tu siku fulani tukutane au kuwepo. Siku fulani tutakutana, nitakuwepo aupo. Siku fulani tukutane, nitakuwepo auwepo. Wakasema huyu hamna. Huyu hamna. Ina maana mtu yeyote ambaye sio mwaminifu anaga CV, hana sifa, hana faida. Usimtegemee. Usimtegemee. Utaguna tu, wewe, haya. Au mtegemee. Na ndio maana natamani wanangu, neno hili lisipite bure. Acha lizae matunda kwako. Lilete faida kwako. Mungu akutegemee na mimi nikutegemee. Niamini ya kwamba nikiweka appointment na wewe, tukutane mkesha, tukutane maombi siku ya Jumanne, najua wanangu nikiongea kitu nitawaona. Hata kama mimi sijafika nimeshaona mpo wote. Huyu ni Mungu gani ambaye aone uaminifu wa watu halafu akuache kwenye hali ile ile? Yaani tumepatana. Mungu ni Mungu wa mapatano. Mungu wa mapatano. Wawili wenu wakipatana hapa duniani. Sikiliza ukubwa wa Mungu anavyoongea. Wawili wenu wakipatana hapa duniani na waombe lolote, no limitation of prayer. Na waombe lolote, sio waombe kitu fulani, waombe lolote, na maana whatever, chochote unachokiomba ndani ya mapatano na Baba yangu atakifanya. Chochote unachokiomba ndani ya mapatano kina nguvu ya Mungu atende. Anaona wamepatana na baba yao ya kwamba wakutane Jumanne maombi, wakutane Jumatano maombi, wakutane kwenye mkesha, na wamehudhuria mapema. Mungu anasema hawa uaminifu wao lazima ni kanisa lilibariki, lazima ni kanisa liliinue. Angalia mapatano yako ambayo unakuwa ukipatana na unayatimiza, watu wanakutumaini, watu wanakutegemea. Fanyika tegemezi mbele za watu.
Amen.
Hii neema itembee kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nani anainua mikono miwili juu aseme naipokee kwa jina la Yesu?
Naipokea kwa jina la Yesu.
Sema tena naipokee kwa jina la Yesu. Sema naipokea kwa jina la Yesu.
Naipokea kwa jina la Yesu. Naipokea kwa jina la Yesu.
Napokea neema hii ya uaminifu kwa jina la Yesu.
Napokea neema ya uaminifu kwa jina la Yesu.
Tumainiwa. Mtu mwaminifu ni mtu anayetumainiwa, ni mtu ambaye utamtumaini kweli kweli, utamtegemea kweli kweli, yaani utamtegemea alichokisema itakuwa. Fungua Methali ile sura ya 25, Methali 25 na ule mstari wa 19. Methali ile sura ya 25 na ule mstari wa 19. Methali ile sura ya 25. Hebu soma.
Mithali 25 na ule mstari wa 19, maneno yanasema, kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu ni kwa jino lililovunjika au mguu ulioteguka.
Taratibu hapo. Hebu rudia.
Kumtumaini asiye mwaminifu.
Kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu. Tulia kwanza babu, kama mwanangu. Kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu. Sikia Biblia inavyoongea. Wakati upo kwenye changamoto, wakati upo kwenye shida, alafu unamtumainia mtu ambaye sio mwaminifu, ndugu, ni sawa sawa na jino ambalo limevunjika. Maana jino ambalo limevunjika haliwezi likala chochote. Lina maumivu yake. Lina maumivu, aliyevunjika majino, na mnajua mnavyokuaga na maumivu. Sasa ndio yale maumivu ambayo ukimtumainia mtu ambaye sio mwaminifu, eti anakwambia usiogope, usiogope, nitakuja Jumanne, nafikiri ama nitakuja Jumatatu, nitakuletea nguo utavaa utapendeza. Alafu wewe sasa, na ndio maana katika vitu ambavyo uwe makini sana kwenye maisha yako kanisa, usifanye kitu kwa appointment ya mtu ambaye amekuahidi, ambaye ana sifa ya uaminifu. Eti kwamba mimi nitakuletea hela mwisho wa mwezi, nitakuletea 300,000, nitakuletea 100,000. Alafu hiyo 100,000 aliyokuahidi mwisho wa mwezi, wewe sasa unachukua hatua, unaenda kukopa vitu vya 100,000, ukimtumainia asiye mwaminifu atakuletea 100,000, na kuhakikishia utafungwa.
Utafungwa mpaka unajiuliza hivi, wangapi mna mikopo hapa ambao unasema kuna fulani aliniahidi atanipaga hela nikaona nikope, lakini akukupaga hiyo hela, huo mkopo unakung'ang'ania wewe. Mgeukie mwenzie mwambie, wewe usimtumaini mtu asiye mwaminifu. Haleluya. Ukimtumainia mtu ambaye sio mwaminifu inakula kwako. Ni kama jino. Kama umtumainie asiye mwaminifu wakati wa taabu, ni kama jino liliyovunjika au mguu uliyeteguka. Wanakuambia maumivu iliyomo ndani ya jino, maumivu yaliyomo ndani ya mguu ndio maumivu yaliyomo ndani ya mtu asiye mwaminifu. Mungu akupe neema ya uaminifu.
Amen.
Haleluya. Eti tukutane baadaye, tukutane baadaye, atakuangusha, utaumia jino, utakuwa na maumivu ya jino bure. Na ndio maana kuna mtu akinena kitu unasema huyu anaga shida huyu, unamwamini, huyu tutakutana naye. Mungu akusaidie. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie. Hebu sema Roho wa Mungu nisaidie.
Roho wa Mungu nisaidie.
Sema tena Roho Mtakatifu nisaidie.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Nitoke kwenye ile roho ya kukosa uaminifu.
Nitoke kwenye ile roho ya kukosa Roho Mtakatifu nisaidie.
Sema tena Roho Mtakatifu nisaidie. Nitoke kwenye ile roho ya kukosa uaminifu.
Nitoke kwenye ile roho ya kukosa uaminifu.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Sema amen.
Amen.
Namba 6. Namba 6, mtu mwaminifu faida zake. Faida ambayo utazipata ndani ya watu ukiwa mwaminifu, vitu ambavyo utavipata. Namba 6. Mtu mwaminifu kuna faida ya kupokea baraka. Ukiwa mwaminifu kuna baraka utaipokea. Mtu mwaminifu hupokea baraka. Mtu mwaminifu hupokea baraka. Kwenye maisha ya mwanadamu tunahitaji baraka ili twende. Kuna vitu vingine hauhitaji kuvitafuta kabla baraka ijawa pamoja na wewe. Ukitaka kazi nzuri tafuta baraka kwanza. Ukitaka uzao mzuri tafuta baraka. Maana kitu chochote unachokizaa kinyume na baraka kuna laana ndani. Na ile laana inakausha, laana inakausha, laana inaondoa mafanikio. Lakini baraka inazalisha mafanikio ambayo huwezi ukajuta nayo. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu Mungu anaachilia baraka kwako. Hebu naomba ufungue, hebu fungua Methali ile sura 28. Methali 28. Methali 28 na ule mstari wa ngapi? Methali ile sura 28 mstari wa 20. Methali 28 mstari wa 20, soma.
Maneno ya Mungu yanasema, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Isha kwanza, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Kwa nini usiwe mwaminifu? Endelea.
Lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa.
Atafanyaje?
Ataadhibiwa.
Ataadhibiwa. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Wewe ni mwaminifu kwa muda wako. Wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako. Wewe ni mwaminifu kwa kila ambacho umekipanga. Utakuwa na baraka tele. Mtu mwaminifu ana baraka tele. You need blessing. Unahitaji baraka. Kama mambo yako yanaharibika, baraka ya Mungu imetoweka mle ndani. Kama unazaa tofauti, kila unachokianzisha hakiendelei zaidi, hakikuletei matunda, ni kwa sababu baraka ya Mungu haimo ndani ya kile kitu. Tafuta baraka ya Mungu kwa namna yoyote. Tunaangalia kipengele cha uaminifu ni sababu ya baraka. Hebu niangalie. Niangalie na unielewe kwa makini. Kanisa, kuwa mwaminifu, you need baraka. You need the blessing of God. Unahitaji baraka za kimungu juu ya maisha yako. Ushindi wa mtu ni baraka. Baraka ndio nguvu ya utajiri. Ni mimi Bwana Mungu nikubarikiaye wewe, nikupae nguvu, nguvu ya utajiri ni baraka za kimungu.
Kuwa mwaminifu mbele za Mungu, kuwa mwaminifu ili upokee baraka za kimungu. Haleluya. Namba 7. Namba 7, faida za mtu mwaminifu. Haleluya. Mtu mwaminifu ni mtu ambaye anawekwa kwa mengi. Anawekwa kwa mengi. Ina maana kwamba mtu mwaminifu hauwezi ukampa vitu vichache ndio avitunze ama vilinde. Mtu akiwa mwaminifu utamwamini kwa vitu vingi. Kuna mtu uweze kumpa 100,000 kutunzie, maana sio mwaminifu. Ni heri umpe 20,000 hata akiondoka nayo sawa. Ni heri umpe 10,000 hata akiondoka nayo sawa. Lakini mwaminifu anawekwa kwenye vitu vingi. Akipewa milioni 10 hata kama ukikaa mwezi mmoja utaikuta amekutunzia. Mtu mwaminifu huwa anafaidika kupewa vitu vingi avilinde. Na ndio maana Biblia inaanza kuqualify kwa vitu vidogo. Asiye mwaminifu kwenye mambo machache aweze kuwa mwaminifu kwenye vitu vingi. Ina maana kidogo ulichonacho lakini wewe unahudhuria kwenye nyumba ya Bwana. Kidogo ulichonacho lakini wewe ni mwaminifu mbele za Mungu. Yaani wewe ni mwaminifu kwa mazingira yoyote ulionayo. Mungu atakuamini kuweka vitu vingi kwenye maisha yako. Hebu niongee hii, nisikilize kwa makini. Angalia kidogo ambao umeweza ukipata, ukianza kukanyaga watu miguu kwa sababu ya baraka ndogo ama mafanikio madogo, elewa kesho kutwa vinaenda kuyayuka. Kuwa makini sana kwa Mungu akifungulia mafanikio kidogo kwako. Mungu akikupa baraka kidogo, ghafla ukaanza mdomo wa kutukana watu, ukaanza mdomo wa kudharau watu wengine, ukaanza mdomo wa kuweka laana kwa watu wengine. Ndugu mpendwa, nisikilize kwa makini, kinachofuata ni vyote kuyayuka na utaharibikiwa. Mimi kuna mwanangu mmoja, sintomsahau huyo. Huyo mwanangu alikuwaga na hali ngumu sana. Anaitwa Patrick Baba Johnson. Mke wake kwa wapi? Hajaja leo. Patrick alinisikilizaga redioni. Akanibipu, mimi nikampigia simu, nikaenda nyumbani kwake nikamwombea. Siku hiyo walikuwa wana hela ya kula. Nilitoaga shilingi 2000 na mimi nilikuwa nimebakiza nauli nikampa. Akaniambia yeye amesomea IT. Yuko vizuri kwenye mambo ya IT. Akasema anaotaka ndoto anafungwa pingu kwenye mikono yake. Nikamwombea Patrick, nikamwombea. Wangapi wanamkumbuka Patrick hapa? Nikamwombea Baba Johnson kwa uaminifu. Nikamwombea. Bahati nzuri Mungu akafungua mlango, akapewa kazi kwenye benki ya Bayport, awe manager pale. Alikuwa anapokea 500,000 kwa mwezi. Nikamwambia kwanza uwe mwaminifu kwenye fungo la 10. Nikamwambia pia kanisa ilikufadhili na wewe kuwa mfadhili juu ya kanisa. Akasema baba, haina shida, tutajenga kanisa. Akajicommit. Baada ya mafanikio kuzidi sana, Baba Johnson alichoanza kwanza kanisani hana muda wa kuhudhuria. Namba 2, akaanza kunitukana mimi, kudharau. Akaanza kudharau watu wengine. Nikimpigia simu aje kanisani, ananiambia eti mchungaji shida yake anataka hela yangu. Mimi sitaki hela yako, mimi nataka uwepo wako tu. Mchungaji anataka hela yangu, mimi siendi huko. Akaanza dharau sana. Kilichofuata akapewaga pikipiki. Sasa ile pikipiki ikawa ni balaa. Mungu alivyo, pikipiki ikamtoa meno yote hapa. Ilimtoka ya huko ya huku mbele. Ikamtoa kwanza meno, akaacha pikipiki mpaka leo. Kilichofuata sijui hata alipoteleaga, nasikia alichanganyikiwaga. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu. Mungu akianza kukubariki kidogo, endelea kuwa mwaminifu sana, tena sana, alafu ambo shuka sana.
Amen.
Naongea na mtu. Shuka sana. Mimi naijua baraka ya Mungu. Nafahamu, nakwambia hii siri. Na ndio maana sisi wachungaji, Mungu akianza kutuinua, upako ukiwa mwingi, alafu ndio sasa ukaanza mapozi yako wewe, watu walale chini, unaanza kuwakanyaga matumbo yao. Mungu nisaidie. Unaanza kupita kwa upako. Hapana. Lazima be faithful.
Amen.
Kadiri Mungu anavyokuinua, endelea kuwa mwaminifu mbele za Bwana, ndivyo Mungu anakuinua zaidi.
Amen.
Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Mungu hawekagi vyote kwa pamoja mikononi mwako, milioni 20 hapa, hapana.
Mungu anaanza kwa hela ndogo, afu aone umebeba uaminifu wa aina gani. Anaanza hela ndogo, umeona uaminifu wa aina gani. Anaweka tena hela ndogo, anakona uaminifu. Sikia nikwambie, kila kitu ambacho Mungu anakupa, Mungu huwa ana kitu chake ndani ya baraka zake alizokupa. Lazima uwe unajifunza kwanza uaminifu kwa Mungu. Ukipewa hata 150,000, kumbuka kwanza kutoa mali ya Mungu ambayo ni fungu la 10. Ukiwa mtu mwenye hekima wa namna hiyo, huo ni mtu ambaye unataka baraka za Mungu ziwe tele juu ya maisha yako. Watu wa Mungu, Mungu akusaidie. The way God anavyokubariki, muombe Mungu akuzidishie uaminifu na uendelee kuwa mtiifu. Shuka. Hiyo ni siri ya Mungu kukufanya akuinue zaidi na zaidi kuliko unavyotegemea. Uaminifu ukipotea, Mungu anaanza kujirudisha nyuma juu ya maisha yako. Kuna watu tumewaombea hapa kwa sababu walikuwa waaminifu kuhudhuria ibada, walikuwa waaminifu kuomba, walikuwa waaminifu sana. Mungu ni Mungu, ni mwenye haki. Akianza kuona uaminifu wako wa bidii wa nyumba ya Bwana, uaminifu wa kuhudhuria kanisa, uaminifu wa kitu, anaanza kuachilia na neema kidogo. Ukijisahau kwenye ile neema unarudi nyuma, Mungu anaona huyu hafai. Hata ukijirudisha tena atakupima kwa muda wa kutosha. Watu wa Mungu, simamia kiwango cha uaminifu, ili Mungu ana vitu vingi vya kwako ambavyo huvijui, lakini anakusubiria wewe usimame kwa uaminifu ili akupe.
Amen.
Hivi unajua ni heri mtu asiwe navyo tusimpoteze kuliko mtu awe navyo akapotea. Kuna watu wakiwa navyo tunawapoteza kwenye anga za kiroho, tunawapoteza kabisa kwenye ufalme wa Mungu. Ni heri basi usiwe navyo, mbinguni uende. Mungu anaangalia. Sikia nikwambie, iko uchawi mkubwa kwa mtu akipata kitu ambaye sio mwaminifu mbele za Mungu. Kuna uchawi mkubwa uliopo kwa mtu anayepata vitu asiyekuwa mwaminifu, huwa anajiloga mwenyewe pasipo wachawi kumloga. Kwa nini? Vitu vinaleta kiburi, vitu vinaleta hali fulani ya kujiona you are very proud, wewe uko juu. Ndio maana Mungu anaona ni heri roho yako iende mbinguni, asikubariki chochote. Watu wa Mungu, mtu mwaminifu anawekwa kwenye mali nyingi. Siwezi kukuweka kwenye hazina ya baraka ya kutosha kama wewe si mwaminifu. Haijalishi wewe ni mke wangu, haijalishi wewe ni mume wangu, haijalishi wewe ni rafiki, haijalishi wewe ni kaka. Mimi sikuweki kwenye mali nyingi kwa sababu wewe ni mjomba. Hapana, nitakuweka kwenye mali nyingi kwa sababu wewe una uaminifu ndani. Mtu mwaminifu anawekwa mahali pazuri. Sikuweki kwa sababu wewe ni kaka yangu, hapana. Nakuweka kwa sababu wewe ni mwaminifu. Aliye mwaminifu haijalishi hata kama ni kaka, haijalishi ni mjomba, haijalishi ni shangazi. Kama sio mwaminifu utawekwa kando. Walio waaminifu wataenda kwenye mali ya kutosha. Ananielewa? Sema amen zaidi ya mwingine.
Amen.
Sema tena amen zaidi ya mwingine.
Amen.
I can remember this. Baba yangu mimi, baba yangu mzazi alikuwa anaishi na mtoto wa kaka yake. Baba yangu mzazi aliishi na mtoto wa kaka yake. Huyo mtoto wa kaka yake alikuwa mwaminifu sana. Wakati baba anakufa, hati ya nyumba akuiacha kwa kaka mkubwa, akuiacha kwa dada mkubwa, aliacha kwa mtoto wa kaka yake. Sisi wote we kneel there, tunanyenyekea pale na tunahitaji kujua kinachoendelea kwake yeye. Kwa nini? Alikuwa mwaminifu kwa baba kuliko watoto wa baba aliyewazaa. Mgeukie mwenzie, mwambie baba yako anakupaga siri hata ya benki. Baba yako anakupaga, anakuambiaga nini? Jikague wewe sio mwaminifu. Maana aliachaga 20,000 kidogo, ukaja ukamwambia sijue 2,000 sijue lienda wapi. Na mbaya sana, kiongozi wako, baba yako, bosi wako, mme wako, mke wako akugundue si mwaminifu kwenye upande wa pesa, hautaona hela yake. Si mniangalie, hauoni hela yake. Ndio wale wa baba akitaka kufika nyumbani anajikagua hela, anaiweka mahali, ndio anakuja na 500, 20,000 ameacha pembeni, maana jua wewe unampigaga search. Kwa mwaminifu.
Naongea na nani? Naongea na nani? Sema tena ime kubwa. Mtu mwaminifu, hebu fungua Mathayo 25, Mathayo 25:23. Mtu mwaminifu anawekwa kwa mengi, kwa vitu vingi. Asiye mwaminifu nitakupa watu watatu tu waangalie. Lakini mtu mwaminifu nitakupa zaidi ya kanisa. Hivi can you leave the church hivi kwenye mikono yako wewe? Na hata tu nikasema hii kanisa nakuachia Daudi, Daudi Reani, hii kanisa utaiangalia wewe. Sitakuta umepiga wote. Na sikia nikwambia, hata kama hujui kuhubiri, macho kitu sambaria. Hata kama hujui kuhubiri, hata kama una upako, yani hata kama hujui kutabiri, lakini wewe ni mwaminifu, nakwambia simama kanisani mpaka nitakaporudi. Jamani, mbona baba amemwachia mtu ambaye hajui kuhubiri? Mbona baba amemwachia mtu ambaye hajui ni mwaminifu kwake. Atalinda, atasimama imara. Mtu mwaminifu, sikia nikwambia, nyinyi ndio mnakaga na manunguniko tu. Sinamshangaa, mimi ndio kaka yake lakini anisaidii. Kaka yake anisaidii ambao wewe sio mwaminifu. Mimi ni kakake, mimi nimezaliwa naye, mimi nimeanza naye. Ndio umeanza na mimi lakini sio mwaminifu. Angalia sana kiwango cha uaminifu. Kagua sana uaminifu. Mbona mimi ndio nilikuwa naye kwenye hali, mimi ndio nimepambana naye. Ni kweli, lakini niliweka vichache mikononi mwako haukuvilinda. Niliweka vidogo kuvilinda, lakini huyu ambaye ndo amekuja leo ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Kwa sababu ya uaminifu wake nimemweka kwenye mali ya kutosha. Kanisa, omba Mungu akupe roho ya uaminifu.
Amen.
Mungu akusaidie viwango vya uaminifu.
Amen.
Utashangaa mtu atakuachia hela. Sikia nikwambie, kuna mtu siwezi kumpa 300,000 apeleke benki, najua utapiga kona. Aliye mwaminifu hata milioni 20 ataipeleka benki.
Amen.
Hebu fungua, hebu soma hiyo.
Mathayo 25 na ule mstari wa 23.
Ndio.
Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu.
Bwana wake akamwambia, Vyema mtumwa mwema na mwaminifu.
Ulikuwa mwaminifu kwa machache.
Ulikuwa mwaminifu kwa machache.
Nitakuweka juu ya mengi.
Nani anampigia Yesu makofi? Nani anampigia Yesu makofi? Geukia kuweka juu ya mengi. Mwambie mwenzio kuna mengi utayapokea kabla mwezi haujaisha. Kwa kuwa wewe ni mwaminifu hakuna shida, kuna mengi utayapata. Pori na mayeke shapa. Am I talking what I'm saying?
Amen.
Vyema mtumwa mwema na mwaminifu. Vyema mtumwa mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa vichache, umevisimamia vyema, nitakuweka kwa vingi. Bwana wake akamwambia, huyu ni kiongozi wake, katika vichache nimekuona ni mwaminifu, katika vidogo umekuwa mwaminifu, kwa nini nisikuamini kwa vingi? Haleluya.
Amen.
Reke rabo shata rama shata. Faida za mtu mwaminifu, anawekwa kwa vingi. Anajua huyu atalinda, atalinda vile vidogo nimeona amevilinda. Sikia nikwambie, hii ndio ukague usi. Na tena mtu yoyote aondoe manunguniko kwa ndugu zake. Ondoa manunguniko kwa mume wako, ondoa manunguniko kwa mke wako, ondoa manunguniko kwa watu. Kagua uaminifu wako, vile vidogo alivyoweka kwako ulivitumiaje? Vichache. Unajua kuna mwanamke unaweza kumpa 20,000, ukaja kesho ukakuta haipo, na ukimuuliza hivi imeishaje, haieleweki imeishaje. Na kuna mwanamke unaweza kumpa 20,000, ukashangaa ikaenda hata wiki tatu, ikaenda hata wiki moja, unamuuliza wewe hii hela unatumiaje, mbona how come this, mpaka wewe mwenyewe unashangaa, unamwambia kidogo kidogo nimesave. Siku nyingine hauna, unashangaa akiba kake anakaweka pale. Mwanaume akikugundua ni mwaminifu, utakuwa ni benki yake.
Amen.
Mnaona nyewe mpigaji makofi, mnaona nyewe wanawake msiopiga makofi, nyinyi sio waaminifu. Hey.
Unamwona asiyepiga makofi, mgeukie mwenzio mwambie wewe usiyepigaga makofi wewe, ndio maana mume wako akupage hela umtunzie. Eh? Kuna wanawake ni benki ya waume zao. Ni heri unajua ni heri nisiweke hela benki. Ni heri niweke kwa mke. Maana jua hapa ninavyoiweka nitaikuta. Lakini wewe ukiwekewa hela umeshajikopesha, eti nimejikopesha nitairudisha kesho. Nimeona nijiazime. Unajiazima bila taarifa. Utajiazimaje bila taarifa? Mgeukie mwenzio, unajiazimaje bila taarifa? Mgeukie, mwambie wewe unajiazimaje hela ambayo sio yako bila taarifa. Hivyo unamgeukia? Si mgeukie, umshike mkono, mwambie unajiazimaje hela ambayo sio yako bila taarifa. Iko sawa. Haleluya.
Amen.
Eti nimeona tu nijiazime kwanza, alafu ndakuja nirudishe. Alafu nilikuwa namtegemea kuna mtu ataniletea hela kesho, bahati mbaya hajaniletea, unaingia deni. Acha nivuke hapa haraka, acha niruke hapa.
Sema baba tupo.
Acha niruke hapa. Tuko namba ngapi?
Namba 7.
Namba 7.
Tunaingia namba 8.
Namba 8. Eti tu Mungu tu, yani viwango vya Mungu ndio hivi. Wakati nimempa watu 10, alikuwa mwaminifu kwenye kuomba, yuko vizuri. Nikaongeza 20, bado mwaminifu mbona? Nikaongeza 30, mbona mwaminifu? Nikaongeza watu 50, mbona tu ni mwaminifu? Ndio Mungu anakupeleka. Alikuwa yuko chini ya mti lakini alikuwa mwaminifu tu. Akaingia kwenye mabanzi bado ni mwaminifu. Nimemjengea hekalu lakini naona tu bado ni mwaminifu. Nimempa hela milioni 10, milioni 20, lakini hajatetereka, hajakimbia kwamba ajenge nyumba yake, lakini mbona tu ni mwaminifu kwenye nyumba ya Bwana. Unajua mkononi mwako hapo una hela ya Mungu, lakini sio mwaminifu. Unataka uende ukainunulie chips. Brother, hivi unajua kuna hela ya Mungu unayo hapa, lakini bado wewe sio mwaminifu, unataka uende ukainunulie shati. Mtu mmoja aanze kagua, mtu mmoja hapa utaacha nguo ya Mungu hapa. Leo utaacha kiatu cha Mungu Mama Winnie, leo utaacha vitu vya Mungu hapa, mtatoka navyo. Nitasearch hapa kwa Roho Mtakatifu, na ukitoka nje hapo vinaibiwa na utashangaa vitaibiwaje. Sikia kwambia kuna vitu Mungu amekupa ni vya Mungu. Can you imagine hata huyo mtoto uliombeba hapo mama sio wako, ni mtoto ambaye Mungu amemtoa ili amtumikie, lakini umletaki kanisani. Ndio umemleta na leo tena. Hebu nani ambaye anaweza kumgeukia mtu amwambie hivi, unajua hiyo nguo Mungu amekupa ili uone unakuja nayo Jumapili, lakini wewe unaendaga nayo klabu. Unaweza kumgeukia mtu umwambie tu neno moja hivi kwamba hivi unajua kuna vitu unavyo ambavyo sio vyako, ni vya Mungu. Wewe ni mwaminifu kweli? Unajua leo umepata neema kusuka nywele nzuri hili kutu, unajua katikati hapo ulikuwa uko doro, Mungu akakwambia mmoja akakwambia nikupe ofa kusuka ili uje kanisani na kusuka, lakini wewe kanisani ulitaka acha kuja wakati kuna ofa ilipatikana. Mungu amekupa vya kwake. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna mavazi takatifu ambayo Mungu amekupa, na yale mavazi ndugu, ukimaliza kuyavaa leo nenda uyatunze mpaka Jumapili inayokuja. Ripuka nayo tena. Nani anasema amen?
Amen.
Nataka kabisa uaminifu. Na leo viwango vya uaminifu vitaanza kwako.
Amen.
Sema ewe shetani nakuteketeza leo.
Ewe shetani Uliyenikamata kwenye viwango Fire.
Uliyenikamata kwenye viwango vya uaminifu. Sema fire mara tatu. Mara moja.
Fire.
Mara mbili.
Fire.
Mara tatu.
Fire.
Sema tena.
Fire.
Hebu inua mikono, hujasema fire vizuri. Kuna shetani anakamataga moyo wako sana we. Ukiwekewa tu hela kwenye mikono ambayo sio yako. Oh. Hata sasa Bwana wangu umesha saidia, nionapo mkono wako sioni shaka tena. Amen.
Nilikuwa sijaimba huu wimbo, afadhali nimeuimba. Sasa haleluya. Hebu sema fire mara tatu. Fire mara moja. Mara mbili. Mara tatu. Sema tena. Hebu pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Piga tena Yesu makofi. Aliye mwaminifu ainuliwa wiki hii kwa jina la Yesu. Aliye mwaminifu apokee milioni kwa jina la Yesu. Can you ask, unaweza kujiuliza mwenyewe kwamba hivi kweli mimi kweli nikipewa milioni 20, nikipewa milioni 10 hapa ama milioni 2 hapa kwa ajili ya mambo ya Mungu, kweli nitasimamia? Hivi unajiuliza kweli? Namba 8, acha nimalize hizi. Namba ngapi tumefika? Namba 8. Mtu mwaminifu hupewa zawadi. Mtu mwaminifu hupewa zawadi. Mtu mwaminifu hupewa zawadi. I mean sawabu. Ukiwa mwaminifu kwangu, ukiwa mwaminifu kwa bosi wako, lazima upewe zawadi. Shaka paharama ndiribu. Ninaiona kanisa iliyobeba uaminifu.
Amen.
Naona kanisa linaipewa zawadi mbele za Mungu.
Amen.
Naona kanisa lililozawadiwa na Bwana.
Amen.
Anayependa kanisa hiyo aseme amen kama mimi nasema.
Amen.
Yusufu alikuwa mwaminifu kwa baba yake. Ndugu zake wakienda kinyume, anapeleka taarifa kwa baba yake. Unajua zawadi ambayo Mungu alimfanyia, ambayo baba yake na Yusufu alimfanyia, alimshonea kanzu nzuri, gauni nzuri ambayo ina marangi rangi mengi, kwa sababu alikuwa ni mwaminifu, mtoto wake mwaminifu. Baba yake akampa zawadi ya nguo nzuri. Wafanyakazi waaminifu kwenye kampuni wanaletewaga zawadi. Huu mwezi nitatoa zawadi, mwaka ukiisha nitatoa zawadi kwa washirika waaminifu maeneo matatu, wahudhuriaji wa ibada toka mwaka tulivyoanza, Jumapili hajawahi kukosa hata moja.
Amen.
Unaona unapiga makofi kwa hafifu, maana wewe unajielewa hii zawadi haitanihusu, maana wewe haitakuhusu. Yaani wewe ushajielewa zawadi haitakuhusu. Naomba hii kabisa unielewe. Nitakuwa na zawadi ya washirika waaminifu ambao hawakukosaga Jumapili hata hii. Tena zawadi kubwa sana. Au kukosa Jumapili hata hii. Nikikwambia Jumanne na Alhamisi nikosa, Jumapili tu utaipata? Kuna amna. Mama utaipata? Amna. Amna. Wewe utaipata. Huyu Jumapili hajakosa. Edokia. Hii zawadi yangu nitaka niitoe sasa hivi kwa nitaka kuitoa sasa hivi. Na hisi niitoe sasa hivi. Unaona mnavyopenda zawadi? Eti amen. Nitoe zawadi ambayo amehudhuria ibada ya Jumanne na ibada ya Alhamisi na ibada ya Jumapili. Katikati ya wiki ni wangapi? Ambao umehudhuria, okay. Ambao umehudhuria na mkesha. Umehudhuria Jumanne, Alhamisi, mkesha na Jumapili, inua mkono. Umehudhuria Jumanne, Alhamisi, mkesha na Jumapili, inua mkono. Wewe njoo chukue. Onesha, onesha. Piga Yesu makofi. Haleluya. Umekamata network bwana. Umehudhuria Jumanne, Alhamisi na mkesha na Jumapili. Angel Morris nawe pia.
Una zawadi yako, usiogope. Haleluya. Watu waaminifu pewa zawadi. Mtoto mwaminifu pewa zawadi kwa baba yake. Ukiwa mwaminifu, zawadi kwa bosi wako. Hebu nimalizie hii hapa. Namba 9. Namba 9. Mtu mwaminifu, faida za mtu mwaminifu, usema naye waziwazi. Faida ya mtu mwaminifu, utasema naye waziwazi. Utasema naye waziwazi. It means that if kama mtu anakosa story na wewe ya kuongea na wewe kwa waziwazi, kwa sababu anajua huyu sio mwaminifu. Hivi ushagaona watu mnapoongea sehemu, hakifika mtu hebu njoo, sogea hapa. Sogea hapa. Damas njoo. Njoo taratibu. Njoo taratibu. Sogea kuna. Njoo sasa. Acha. Yeye huyu. Amtaki ajue. Akijua zina. Mtu mwaminifu unaongea naye waziwazi. Mtu mwaminifu utamwambia ya ndani. Sikia nikwambie, do you know that hivi ninavyoongea na wewe, unajua mume wako kuna vitu vya ndani hajakwambiaga. Hivi unajua mke wako kuna vitu vya ndani hajakwambia. Anapima kiwango cha uaminifu, akikwambia utamfanyaje? Unajua kuna vitu vya waziwazi. Sikia nikwambie, Biblia inaongea hivi. Mungu iko hivi. Hebu fungua kwanza Hesabu, fungua Hesabu. Hesabu 12. Nataka kanisa hili Mungu anisaidie lipokee kiwango cha uaminifu. Awe mwanamke awe mwanaume. Fungua Hesabu ile sura ya 12 na ule mstari wa 6. Hebu nisome haraka haraka. Kisha akamwambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii katikati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo alivyo mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Nabii kwa maono, kwa ndoto, lakini sio kwa Musa. Musa ni mwaminifu katika nyumba yenu yote, yeye nitaongea naye waziwazi. Chama, unajua mimi namwaga hivi, unajua mimi ni hivi, nataka hichi, nataka kazi ifanyike. Kuna mwingine sikuambii. Kuna mtoto mwingine ukimwambia ndugu, kuna baraka naitarajia mwezi wa 4, atakuwa kikwazo kwako. Anaanza kununa tu, unamshangaa ananunia nini? Kwa sababu si mwaminifu, atake aone baraka zako, atake asikie taarifa ya kuinuliwa kwako. Na ndio maana vitu vingine hatuwezi tukavitangaza hata kanisani, maana hatujue watoto waaminifu ni wangapi na watoto sio waaminifu ni wangapi. Wengine ukitamka kuna hichi na hichi, wataanza kukuombea maombi ya kufunga, nafunga, nafunga, nafunga visitokee. Lakini mtu mwaminifu utamwambia waziwazi. Na ndio maana hata kwenye kikao cha viongozi, kuna kiongozi utaongea naye, kuna utaongea naye, kuna utamwambia kila kitu waziwazi, kuna mwingine utamwambia kwa mafumbo. Mwingine unamwambia kile unaishia hapa, mwingine unaongea naye unaishia hapa, mwingine unamwambia kila kitu waziwazi. Nini? Ni mwaminifu katika nyumba ya Bwana. Mbona baba alishirikishi? Mbona baba hatuambiagi? Kuna namna la kuona mwanangu sio mwaminifu, hautasimama na mimi kwenye kuomba. Kwa nini nijisumbue? Najua mwanangu nikimwambia ugumu wangu atasema nitafunga tatu kavu kwa ajili ya baba. Niliposikia baba anasema amepata hali ngumu, nimesikia baba amechoka. Wachungaji tunachoka, Wachungaji tunakata tamaa, wachungaji watu tunakata tamaa, wachungaji watu tunajeruhika, wachungaji watu tunaishiwa nguvu. Ni kama tu mimi jana niko hapa na ubiri na wanafanya praise hapa, vyombo vikaripuka papa papa, vikaripuka vyote. Nilifuangalia vikasema leo ni Jumamosi, vyombo vinaripuka, kesho nitahubiri nini? Nikasikia kuchoka ghafla, nikachoka, nikauliza nipige simu kwa nani niongee naye? Nikasema Mungu nitie nguvu. Vyombo vikaripuka, tunachukua vyombo tukasema hapa tufanyeje? Nikachukua vyombo nikapeleka kwa fundi, fundi anambia haiwezekani leo mchungaji, imeungua vibaya, jiandae tu kesho hela uilete. Unaangalia huku una madeni ya ujenzi, unaangalia huku kuna hichi na hichi, alafu vyombo vimeripuka. Nimwambie nani aweze kusimamia kazi ya vyombo walipie? Nimwambie nani? Unaanza kupiga hesabu, nimwambie mtoto nani ambaye achangia 1000 moja, nimwambie mtoto nani achangia 2000 mbili. Unapiga kushoto, unapiga kulia, unasema labda nitaongea na huyu na huyu, wengine mwingine nikiongea naye atanielewa. Acha naomba wanangu, Mungu awasaidie. Na nyinyi nawapenda nyinyi waaminifu. Naona useme eme, kumbe na kusifu bure. Ninawapenda nyinyi waaminifu. Mtu mwaminifu utamficha nini? Mtu mwaminifu utamficha nini? Utamwambia mwanangu, nyumbani kwangu mimi sijala, sina hela. Maana unajua atakufichia siri. Maana unajua hata kutangaza. Maana unajua atasikia uchungu. Kweli baba mna hela, mwanangu nadaiwa mimi. Nini? Ni mtoto mwaminifu utamwambia waziwazi. Mungu akujalie watu waaminifu ambao utawaambia waziwazi juu ya maisha yako. 10, 10, 10. Mtu mwaminifu, ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, ukiwa mwaminifu zaidi, Mungu anakujengea nyumba. Mtu mwaminifu hujengewa. Mungu anamjengea. Biblia inasema Bwana sipojenga mji, wajengao hufanya kazi bure. Mungu akikuona ni mwaminifu, iko tayari yeye akujengee nyumba. Akikuona mchungaji ni mwaminifu, Mungu anakujengea kanisa. Kanisa ile tulijenge kwa sababu tuna hela? No. Hatujenge kanisa kwa maana hakuna mwenye hela hapa. Kwani je, tuna wafadhili kutoka Ulaya? Hapana, ni kwa sababu Mungu anatuona sisi ni waaminifu, anatupa neema ya kujenga. Haleluya. Na miaka inayokuja kanisa lenu litajengwa kwa viwango vikubwa. Ukiwa mwaminifu, Mungu anawapa neema ya kujenga. Hebu fungua, Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza ile sura ya pili. Samuel wa kwanza ile sura ya pili mstari ule wa 35. Mstari wa 35, hebu soma pale mwanangu.
Samueli wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 35.
Na tano, ndio.
Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya Masihi wangu milele.
Sikiliza, Mungu anakuambia nitajiinuliwa kuhani mwaminifu, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu. Kwa ajili gani? Si kwa ajili ya miujiza, si kwa ajili ya kutabiri, si kwa ajili ya namna yote. Kuna nia nilionayo mimi Mungu moyoni mwangu. Kuna nia nilionayo. Nia ya Mungu ni kujenga ufalme. Nia ya Mungu, unajua mtu yote akipita hapa anasema hii ni nini? Sauti, mtu yote akipita hapa anasema hii ni nini? Anasema ni nini? Akisema ni kanisa, nani anatukuzwa?
Ni Mungu.
Si Mungu anatukuzwa?
Amen.
Ina maana mtu yeyote mwenye shida akitaji kukimbilia wapi? Kanisani, si ndio hivyo? Ina maana kama mtu anahitaji maombi atakimbilia kwenye hii nyumba? Atakimbilia kwenye nyumba jirani? Si anakimbilia kwenye nyumba ambayo anajua hii ni nini? Ni kanisa. Kwa mapenzi ya Mungu na nia ya Mungu ni kanisa lijengwe, nyumba yake ijengwe.
Amen.
Ana nia kazi ijengwe. Anaangalia kuwa ni gani mwaminifu nitakayemuinua ili anijengee nyumba yangu. Nisikilize, nataka nimalize hapa. Nisikilize.
Kuhani, maana kuhani msimamizi. Unajua huyu ni kuhani wa Bwana. Nisikilize, huyu ni kuhani. Kujenga nyumba ya Mungu, nilisema hivi, kujenga nyumba ya Mungu sio pesa, ni umekubaliwa na Mungu ujenge. Mara ngapi wewe una hela ya ujenzi lakini huitoi? Kwa sababu wewe sio kuhani mwaminifu. Mara ngapi Mungu anawapaka wachungaji hela lakini wasijenge kanisa? Kwa nini? Si makuhani waaminifu. Mungu anataka kuhani mwaminifu atakayejenga sawasawa na nia yake. Mungu ana nia na kazi ya Bwana. Mungu ana nia na ufalme wake ujengwe. Mtu yoyote akipita aseme ile ni nyumba ya Bwana, akipita ile ni kanisa. Hata wewe wezi wanakimbilia kanisani, watu waliochoka wanakimbilia kanisani, waliyekata tamaa wanakimbilia kanisani. Kila yoyote yule, njooni wote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen.
Ni wapi? Kanisani.
Amen.
Nia ya Mungu ni kanisa lijengwe.
Amen.
Nia ya Mungu ni nyumba yake ijengwe. Nani atakayeijenga? Kuhani mwaminifu.
Amen.
Shekerabo shantamanarabo. Hey, hey. Nani atakayejenga? Nani atakayejenga? Kuhani mwaminifu ndo atakayejenga. Mungu anaangalia, nina makuhani wengi, lakini wote ni waaminifu kuombea, ni waaminifu kutoa mapepo, lakini sio waaminifu kuijenga kazi yangu. Sikia nikwambie, hakuna kitu kinachomuuma mwanadamu. What you have, ulichonacho kitoe kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sikia nikwambie, kujenga kanisa inahitaji uaminifu na imani ya kipekee. Unajua mimi, mke wangu, watoto wangu hatuwezi kuishi hapa. Hatuwezi kuishi hapa hata iweje. Yaani hata ikitokea tumefukuzwa nyumba yetu, tumehamisha mizigo hapa. Hii si mali ya Morris, hii ni mali ya watu wa Mungu, ni mali ya Mungu. Kwa hiyo anaangalia kuhani mwaminifu, nikiweka hela mikononi mwake atajenga nyumba yangu ama atajenga ufalme wake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu anakuangalia wewe ulivyo mwaminifu kwanza. Sikia nikwambie, kanuni ya mafanikio ya kimungu, Mungu anataka ufalme kwanza. Tafuteni kwanza ufalme kwanza. Mungu anachokitaka yeye, anataka anza na yeye kwanza. Kabla haujaanza na wewe, anza na yeye.
Oh yes.
Kanuni ya Mungu anataka anza naye kwanza ili akuinue maradufu. Wewe unaanzaga na nani?
Amen.
Unajianzia mwenyewe. Anza na Mungu kwanza. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, mengine mtazidishiwa. Naomba ukuwe ni mwaminifu ambaye utakayekuwa kicha cha kwako chote. Anza na Bwana kwanza. Tamani ukipata hela leo, kabla hujafanya shughuli yoyote. Kuna mwanangu mmoja anataka kuanza biashara, akanifuata ofisini, baba hela yangu hii, nataka nianze biashara. Mwanangu mwingine akataza biashara ya shishi, anambia baba, nimeleta kwanza fungu langu la 10 kabla sijaanza biashara. Sikiliza, wewe ukianza, unaanza wewe tu. Baadaye mambo yakiharibika haribika ndio unapiga simu, baba biashara ni mbaya. Can I ask the question, Mungu anaijua biashara yako? Ulianza na nani? Ulianza naye katikati hapa vikiharibika, where utamtafuta yule ambao ulianza naye. Watu wa Mungu, kuanza anza na Mungu. Hata kama ukianza na Mungu ukiwa ni vichache, lakini Mungu anamalizaga ukiwa navyo vingi.
Amen.
Anza na Mungu kabla kitu chochote. Whatever you have, anza na Mungu. Hebu sema, Roho Mtakatifu nisaidie leo.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Sema tena, Roho Mungu nisaidie leo.
Roho Mungu nisaidie.
Niwe mwaminifu siku ya leo.
Niwe mwaminifu siku zote.
Porabosheterama. Inua mikono yako miwili juu. Fumba macho yako. Mungu akujengee roho ya uaminifu. Sifa 10 zilizokaa ndani ya mtu mwaminifu ndio hizi hapa tumezitaja. Nami nitakujengea, nami nitamwinua kuhani mwaminifu atakayefanya sawa sawa na ile haja ya moyo wangu. Mungu ana nia. Kuna vitu Mungu anavyo, anataka ajenge na mtu hapa. Kuna vitu Mungu anavyo, anataka ajenge na mtu. Mungu ana makampuni ndani ya moyo wake, anataka ajenge na mtu ambaye akipata hiyo kampuni ataajiri bila unafiki na hata dhulumu mtaji, hata dhulumu watu nani, hata dhulumu watu pesa zao. Mungu ana nia kufanya mambo mengi, anamwangalia kuhani mwaminifu atakayejenga naye.
Mungu ana nia ya kufanya vitu vikubwa. Anaangalia ni nani aliyekuwa ni mwaminifu, nitakayefanya naye project hizi, nitakayefanya naye miradi hii, ili aweze kuendelea zaidi. Jenga roho ya uaminifu, maisha yako yataendelea. Na Mungu anayeona moyo wako atakusaidia leo. Koroboshetera mama yapa. Naitamani nyumba hii Mungu iwe nyumba ya uaminifu. Natamani kanisa hili liwe kanisa ambalo limejengwa kwa misingi ya uaminifu, ili Bwana kile ambacho umewapa wewe wakukumbuke wewe ya kwamba wewe ndio umetoa kwa ajili yao. Mungu, inakusii leo na kukuomba leo, Mungu naishi baraka zote utakaziachilia ndani ya mwezi huu Baba, ziachilie kwa wale walio makuhani waaminifu ambao watakumbuka kazi yako, watakumbuka ufalme wako, watakukumbuka wewe. Chochote ambacho utakiacha kwenye mikono yao hawatakiharibu. Si ndio kitamfanya asihudhurie ibada tena, akitamfanya akimbie kanisa, akitamfanya aache kazi, haitamfanya aharibikiwe au mtu ambaye anaonea wengine kunyanyasa watu wengine. Aliye mwaminifu akiinuka anajua si kwa nguvu yangu, si kwa ujanja wangu, si kwamba mimi ni mwaminifu nimeomba sana, si kwamba mimi ninajua kuomba zaidi ya wengine, si kwamba mimi najua kutoa zaidi ya wengine. Anajua ni Mungu ameniona mimi ni kuwa ni mwaminifu. Bwana ataijenga kazi yako, Bwana atajenga biashara yako, Bwana atajenga huduma yako, Bwana ataijenga ndoa yako, Bwana ataijenga kazi ya mikono yako.
Amen.
Inua mikono yako, mwambie Baba, naomba unijenge leo.
Baba, nakuomba nijenge kazi, nijenge ndoa yangu, nijenge biashara yangu, nifanye kuwa mtu Baba, nifanye kuwa mtu mwaminifu.
Nijenge kazi yangu, nijenge ndoa yangu, nijenge biashara yangu, nifanye kuwa mtu mwaminifu. Baba, nifanye kuwa mwaminifu. Kama nimepoteza CV ya uaminifu, naomba nirejeshe tena. Baada kunibariki nilienda wapi? Baada kuniinua nilifanya nini? Baada kunifanyikisha kipi ambacho nimekipa kipaumbele? Je, ni wewe ama ni nani? Nani ambaye nimempa kipaumbele baada kunifanyikisha Bwana majeshi? Muda wangu mwingi nimeweka kwenye kazi yangu. Muda wangu mwingi hata Jumapili hainikuti kazini, hata Jumapili hainikuti kanisani, hata Jumapili hainikuti kwenye nyumba yako. Ninaiwaza kazi yako, ninaiwaza biashara, ninawaza kazi, naiwaza familia kuliko nyumba yako Bwana. Nawaza kuipendezesha nyumba yangu kuliko nyumba yako. Nawaza kutoa kwa watu wengine kuliko kutoa kwako wewe. Baba, ninakuomba leo nijenge tena roho ya uaminifu. Mungu ni Mungu anayesimama katika haki. Mungu ni Mungu aliye mwaminifu. Yeye huwabariki walio waaminifu, yeye huwainua walio waaminifu, yeye huwapa nguvu walio waaminifu, huwajengea kazi imara, huwajengea nyumba imara, huwajengea ndoa imara, huwajengea biashara imara, huwajengea kazi imara. Kazi ambayo Mungu akikujengea, hata maadui wakijikusanya wawe 10 wawe 20, amesema ijapokusanyika makumi elfu mkono wa kushoto ama maelfu mkono wa kulia, Bwana atakuwa tegemezi langu. Mungu ni Mungu ambaye akiijenga kazi anaijenga kweli kweli, akijenga huduma anaijenga kweli kweli, akijenga ndoa anaijenga kweli kweli. Acha jioni ya leo, acha mchana wa leo, Mungu aijenge ndoa yako tena, aijenge nyumba yako tena, aijenge kazi yako tena, aijenge biashara yako tena, aijenge tena kwa jina la Yesu. I want to remind God now. Nataka nimkumbushe Mungu siku ya leo. Angalia ile sehemu ya uaminifu wako uliokuwa nao kwa ajili yake. Ulikuwa mwaminifu juu ya kutoa, ulikuwa mwaminifu juu ya sadaka, ulikuwa mwaminifu kwa kutumikia. Bwana aiangalie ile sehemu ya uaminifu, ainue moyo wako tena, ainue maisha yako tena, ainue afya yako tena, ainue huduma yako tena, akuinua tena moyo uliyechoka. Bwana auinue tena, kwa maana ulikuwa mwaminifu mbele zake. Oroboshetera mamandarabosha shekenereboshatarama inamandereboshapa shetepokoshapa. Fumba macho yako, inua mikono yako juu. Ni wakati Mungu atakabariki, ni wakati Mungu atakaachilia neema. Pandarabosha. Ni wakati Mungu anashuka. Imeandikwa, Musa andika, ipo kitabu cha kumbukumbu ambacho Shapa. Walio majasiri ya kuomba wanajua walitembea na Mungu kwa kiwango gani, wanajua walifanya nini kwa Mungu, kipi ambacho kiliweka alama kwenye maisha yako, kwenye ufalme wa Mungu, kipi ambacho kiliweka alama kwenye ufalme wa Mungu, kipi ambacho kiliweka alama. Ulifanya nini kwa ajili ya kazi ya Bwana? Pesa zako ulizopata ulifanya nini juu ya nyumba ya Bwana? Kile ambacho Mungu amekupa ulifanya nini kwa ajili ya Bwana? Kama kuna kitu ulifanya, I want to show you now. Na kutia moyo tena, hebu mkumbushe Bwana leo. Kumbusha Mungu tena leo. Kumbusha leo tena. Kumbusha. Hezekia alikumbusha, akasema kumbuka nilivyoenda mbele zako kwa uaminifu na ukamilifu. Kumbusha Bwana leo, yeye ni mwaminifu na haki, hatakuacha tena. Atainua kazi yako, atainua huduma yako, atainua maisha yako, atakuinua tena. Kumbusha Bwana kwa jina la Yesu. Nataka Mungu akumbuke mtu hapa. Nataka mtu akumbuke. Nataka Mungu akumbuke mtu hapa. Nataka Mungu akumbuke mtu hapa. Aikumbuke kazi ya mikono yake. Nataka Mungu akumbuke hapa. Nataka Mungu akumbuke mtu. Mungu kumbuka. Shandarabori na marabosata. Inua moyo wake tena. Baba kumbuka. Kumbuka alichokitoa kwako. Kumbuka wema wake. Kumbuka uaminifu wake. Kumbuka leo Mungu anaishi. Kumbuka. Papa. Aya. Aya kete. Aya nerebo shapa. Sheke nerebo ina manderebo shapa. Korobo sheke manderebo. Shanderebo yanta papa. Ina mamarabo shapa. Hebu fungua kinywa, omba. Kama naweza kunena nena. Omba, mwambie Baba niinue tena. Kumbusha moyo wangu tena. Baba nakumbuka. Nipe tena Bwana. Nilikuwa mwaminifu zamani. Nilikuwa mwaminifu wa kuomba. Nilikuwa mwaminifu wa kutoa. Nilikuwa mwaminifu wa kufunga. Nilikuwa mwaminifu Jehova. Naomba Baba, nakuomba nirudishie tena ule moyo. Nilikuwa mwaminifu wa kutumika kwako. Naomba nirejeshe ule moyo wangu wa mwaminifu. Inarabosha pa ili unisaidie Baba. Kama nani anaomba kiudhaifu, nena kama naweza kunena, kama naweza kuomba, omba. Mwambie Bwana chochote. Kumbusha Mungu anayeishi. Kumbusha Bwana. Sema na Mungu wako. Mwambie Bwana. Mwambie Jehova Nisi. Pray. Shekerebo shata. Oh, shata. You never die. You never die. Hezekia mauti ya kumuua kwa sababu alikuwa na CV mbele za Bwana. Hezekia mauti ya kumuua, na wewe hautakufa. Kumbusha Bwana, hautakufa. Mwambie Bwana, nimekuwa mwaminifu kwako zamani, nirudishe ule moyo tena. Baba, nakuomba leo hii, nipe tena uaminifu wako, niinue tena Yesu wangu. Aya, aya. Oh, shetototo. Pokorobo shetora mama nerebo shata. Pokorina manerebo shata papa papa. Shekenerebo shikaponorobo shata papa mama. Pokorina manerebo shika papa papa. Wapi ulichoka? Wapi ulichoka? Simama uanze safari tena. Kwa maana iko Yesu ambaye ni Bwana wa safari yako. Iko Yesu ambaye ni mkate wa safari yako. Iko Yesu ambaye ni maji wa safari yako. Iko Yesu ambaye ni safari ya mtu anaweza anza tena. Pori na mashetete atakupa nguvu mpya. Ina marabosha parabosha tapapa. Yes.
Shata. Poko shanerebo shapa. Poko shenerebo shatata. Fumba macho na mikono yako. Ina mikono yako. Ukiwa umefumba macho, ina mikono yako. Tukumbuke Baba, tukumbuke Baba, tukumbuke Baba, tukumbuke Baba, twaomba. Kumbuke Baba, kumbuke Baba, kumbuke Baba, kumbuke Baba, twaomba. Kumbuke Baba, kumbuke Baba, kumbuke Baba, kumbuke Baba, twaomba. Kumbuke Baba, kumbuke Baba, kumbuke Baba, kumbuke Baba, twaomba. Kumbuke Baba, tukumbuke Baba, tukumbuke Baba, tukumbuke Baba, twaomba. Kumbuka maisha yangu, kumbuka kumbuke Baba, tukumbuke Baba, twaomba. Kumbuke Baba. Indarabosata. Oroboyetekesa. Kipi ambacho kitafanyika kumbukumbu kwenye maisha yako leo? Kipi ambacho kitafanyika kumbukumbu? What can you remind God now today? Kipi ambacho kitakuwa kumbukumbu juu ya maisha yako? Kipi ambacho kitabeba kumbukumbu kwako? Ezekia alimwambia Bwana, kumbuka ilivyokwenda kwako kwa uaminifu na ukamilifu. Kumbuka, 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 kumbuka. Baba. Kumbuka maisha yangu, kumbuka watoto wako Baba, kumbuke Baba, kumbuke Baba, kumbuka huduma hii, kumbuka ndoa yake Baba, kumbuke. Aya, kipi ambacho kimebeba kumbukumbu juu ya maisha yako? What can you remind God today? Kipi ambacho kimebeba kumbukumbu? Kumbuka ninavyonena mbele zako Baba, kumbuka maisha yangu Yesu, kumbuka huduma yangu Baba, kumbuke Baba twao, kumbuka watoto wangu ye, kumbuka huduma hii yawe, kumbuka oh. What Kumbuke Baba, kumbuke Baba, kumbuka machozi yangu Yesu, ninavyokulilia Mungu usiku na mchana Baba. Aya, ay. Kumbuka kulia kwangu Baba, kumbuka maombi yangu Yesu, kumbuka Baba, kumbuka Baba, kumbuka sadaka zetu Baba, kumbuka zaka yangu Mungu, kumbuka Yesu. Sheteke. Pokoroboshata. Manderebo. Nasikia Mungu ananiambia niseme hivi. Nasikia Mungu ananiambia niseme hivi. Najua kuna mengi umeyafanya kwake. Najua kuna mengi umeyanenda kwake. Najua kuna mengi umefanya juu yake. I know. Najua kuna mengi umefanya. Ninajua. Najua. Najua. Nasikia Mungu ananiambia hivi. Hapo ulipo wewe, Utabeba chochote ambacho unakihisi cha kumkumbusha Bwana siku ya leo, na uikumbuke. Utabeba ulichokibeba mikononi mwako, sadaka yeyote, iwe shilingi 10,000, iwe 1,000, iwe 2,000, iwe 200, iwe 100, kile ambacho kwa uaminifu wako ndo unacho, umwambie Baba, siku ya leo nikumbuke, nimekuwa na hichi nimekileta kwako. Nataka leo nikurozeshe, nikuandike kwa utukufu wa Bwana. Mungu akumbuke uaminifu wako leo. Kila mmoja atabeba kulingana na kiwango chake cha imani yake na uaminifu wake. Utasema hichi mimi nimekibeba kifanyike kumbukumbu kwangu leo. Iwe ni shilingi 20,000 beba, 10,000 beba, usijiwekee limitation. Beba uaminifu. Iwe shilingi 100 beba, iwe 50 beba, iwe ubebe chochote kile beba, pita mbele. Mwambie Mungu, nataka leo hii nikumbuke siku ya leo katika maisha yangu. God, just remember me now today. Chochote kibebe, iwe shilingi 50,000 beba, iwe shilingi 500 beba, iwe shilingi 1,000 beba, iwe shilingi 100 beba. Unachokiona hicho ndio kitu ambacho unacho. Mungu anaona. Mwambie Baba, nikumbuke leo, sina hela nyingine zaidi ya hii. Nikumbuke leo, nataka nifanye jambo fulani. Nikumbuke leo Bwana, nataka jambo hili. Sadaka ulionao mwambie Baba, nikumbuke leo. Nimebeba 10,000 yangu mbele zako, nimebeba 2,000 yangu mbele yako, nimebeba unikumbuke, uniondolee magonjwa, uniondolee mauti, uniondolee balaa. Kwa imani yako chochote ambacho Bwana amekupa, mwambie Baba, leo nikumbuke. Just remember me. Naomba wahi haraka, kimbia haraka. Ulichobakiza Mungu akukumbuke leo. Siku ya leo Mungu aikumbuke juu yako. Siku ya leo Mungu aikumbuke. Pokoshetelabo. Poroboshetapa. Porinabashetapa. Pokoshapa. Naomba mlango ufungwe. Naomba mageti ifungwe. Kila mmoja na kumbukumbu yake mbele za Mungu. Umekuja na kila ambacho mwambie Bwana, leo nimebeba hii. Acha siku hii ya leo ifanyike. Oh, oh, Umesema Baba, leo hii nimebeba shilingi 10,000 yangu hii, unikumbuke siku ya leo. Na hii siku.